Ni maombi nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto oh, nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tuno na tuache kupayuka. Tikiti ya mbinguni, utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Mharifu twakujua, mharifu twakuona tu. Mharifu twakujua, mharifu twakuona tu. Plani zako zazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Nguvu zetu za Kenya ni umoja wetu. Mzee alibashiri tukahakikisha, vitisho hata vipi sote tutayari. Haki hatukuomba kwani tupoteze. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Wako wapi wabeberu waone haya tuliyoyatimiza kwa miaka chache? Ni wao walisema hatuna akili, na huku watunyonya afadhali kupe. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, wenye nchi. Wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Na tumeapa sote wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya daima na milele.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Sitaiacha Kenya nchi yangu.
Mimi mwenye Kenya daima.
Umoja wetu Kenya tudumishe.
Mimi mwenye Kenya daima.
Sitaka Danganywa kamwe na porojo
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Zenye kuleta chuki kati yetu.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Nitatetea haki za Wakenya.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Wala sitakubali ukabila.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Sitaharibu mali ya wengine.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Na majirani wangu nitalinda.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Wenye nchi wenzangu,
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya tunayoipenda.
The superstar VDJ.
Balana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama.
Aina ya suka se lilita.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Uo, uo, uo. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, "Woi, woi, woi, tunataka Kenyatta aachiliwe." Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi we, asante baba wetu. Hadithi, hadithi njoo, nianze wapi, niseme nini? Mamangu, she didn't know. Hizi shida zitaisha lini? Nakumbuka tulizunguka kutafuta chakula, tulizunguka kuomba maduka, kote kote tulifukuzwa, tukachukizwa, kila siku sala, Mungu tenda miujiza. Mama alilia akijiuliza, nilipe nani baraka ziwe nami? I believe, I believe, ninaweza, unaweza. I believe, I believe, tunaweza, tunaweza. I believe, I believe, ninaweza, unaweza. I believe. One, barabarani kuombaomba tu, miaka Four, mama jali mtoke. Five, bado tuli struggle, tuli fight. Six, surprise, a phone call changed my life. Seven, eight and nine, wimbo wa historia, ndege nikapanda, Prezzo nikamwona. Tukachukizwa kila siku sala, Mungu tenda miujiza. Mama lilia akijiuliza, nilipe nani baraka ziwe nami.
Sides to it. The first is a challenge, and the second is an opportunity that has a promise. So let me begin with the path that is a challenge. For the last 15 months, our efforts of fighting this pandemic can only be described as containment seesaw. And I call it a seesaw because sometimes we win on one front and experience a loss on the other. For instance, the highest positivity rate this year was at 26.6% in the fourth week of March 2021. This forced us to zone out and lock down the COVID hotspots of Nairobi, Kajiado, Kiambu, Nakuru, and Machakos. These counties at the time accounted for 70% of all COVID positive new cases. The lockdown brought the positivity rate down to 7.8% in May of this year.
Like returning to a mother's womb, our walls became the hiding place, sheltering us from COVID-19, and we depended on this space for everything.
And as we ease the lockdown measures in the five zoned counties, the western region of our country and the neighboring Republic of Uganda experienced a new wave.
Our homes became our places of worship.
Because of the unusual nature of this virus, our gains in Nairobi, Kajiado, Kiambu, Nakuru, and Machakos were nullified by the Western attack.
They became our schools, our playgrounds, our places of work.
Now Busia, Kakamega, Nyamira, Kisii, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, Trans Nzoia, Bungoma, Bomet, Vihiga, and Kericho are on heightened containment measures from the 17th of June of this year.
The pandemic has no doubt stretched us and the way we orient our families, and indeed in the way we live. Caught in the middle of this new normal were our children, children who missed the joy of the playground
In fact, out of every five positive cases in Kenya a fortnight ago, two were from the Western region.
and the happiness of the experience while learning together.
And what is worse is that this region has experienced a high
They have been trying hard to adapt to the restricted way of living, while many have been able to adapt, survive, and some even thrive. Some felt trapped and unfortunately buckled. So, fellow Kenyans, in this new year, we need to look deep into the heart of the family. We need to invest time in helping our children come out of this situation and come out of it stronger in character. It will take each father, each mother, and each child to truly listen to each other and place the interests of the family front and center. For as we do everything to make sure that the coronavirus disease does not damage the bodies, we must now also do everything to ensure that it does not ravage our souls. And so tonight, to all our children, I speak to you as a father, and I speak to you as a grandfather. To our teenagers, hold yourself together. Gather the strength, the gifts, the talents, and the energy within yourself and harness it. Do not throw away your youth, your potential to the harrowing wind. If you will remain focused and true to yourself and to your values, you will indeed overcome. You will indeed rise, be better, and build better. Fellow Kenyans, just like our children, the The business community was also caught up in the middle of this new normal. We have had more shutdowns in business and less startups. But I believe that this downturn is an opportunity to reimagine our business models and embrace innovation. Yes, indeed, I do believe that the year 2021 is a year of rebuilding. Therefore, in the new year, 2021, I urge every Kenyan to adjust their mindset and to embrace the spirit of renewal and hope. Possibilities, growth, as well as triumph. For in each and every Kenyan lies unimaginable depth of greatness just waiting to come to the fore. The new year presents a unique opportunity in the line of our nation to reimagine our society, bring back the family to the center of our communities, and rebuild a gentler and indeed kinder Kenya. And yes, it is true, we cannot wish away the woes of 2020. But if we change our perspective, there is no doubt that we can bounce back and bounce back better. I know that we cannot reverse our losses, but we can rebuild what we had before the onset of COVID-19. But fellow Kenyans, we must always remember that rebuilding requires a renewal of the mind and sheer boldness. Those who embrace the two virtues will no doubt prosper in 2021. With a new year anticipated as a year of rebuilding, the year of retaking lost territory, and the year of bold decisions, we also call upon you, our fellow Kenyans, to also embrace it as the year of our First Amendment. As I said in my Madaraka Day, as well as my Mashujaa and Jamhuri Day addresses this year, the country is staring at a constitutional moment. And you all know that in a constitutional moment, the soul of a nation is constantly in turmoil. More so over elections and the perpetual quest for regime change. The proposed First Amendment to our Constitution in 2021, I believe, is a bold path that seeks to lay the foundation for a more just, more inclusive, more equitable, and more prosperous Kenya. It also seeks to make right our policies by eliminating winner takes all and replacing it with we all win. As we close 2020, on behalf of a grateful nation, I wish to recognize and thank our medics, our healthcare workers, our security forces for their exemplary courage and sacrifice during the continued COVID-19 pandemic. Each and every one of them is a hero in our eyes. So, fellow Kenyans, on the 4th of January 2021, all our learners will resume their schooling with in-person classes, and this is from inception class all the way to those offered by tertiary learning institutions. I wish them all well, and I want to assure them and their parents, as well as their guardians, that my government will do everything in its power to ensure their health and safety remains our foremost consideration. To every farmer, teacher, artisan, artist, To every worker and entrepreneur, to every innovator, and to every investor, I wish to assure you that 2021 is the year of building back better. Building back better for opportunity, building back better for reclaiming lost ground, and for realizing greater growth, as well as opportunity and possibility. Again, I wish every Kenyan, whether at home or abroad, a blessed and indeed prosperous new year. In 2021, we will, as individual families and as a people, cast aside the shackles of 2020. We will overcome the hurdles that were placed in our path in 2020 and start a new leap into the new year, a year I believe will be one of limitless opportunities. And in 2021, I am certain that we have the courage to do what we must, what is necessary. At the end of the year, we will look back and remark at how 2021 was a momentous year in our nation's history. May the God of all creation bless you all at home and in the diaspora. May he bless our country, Kenya, and may he bring good tidings in the new year. I thank you.
Hey, what is yawa?
What is that? Could that be a fire? At this time, where is that kijana?
It's just our school alarm. We are practicing to go back to school.
And who is going to pay those fees?
Bas, na ni nani atanunua selasa akate na hiyo nywele ya Otis?
We understand that you might not be ready to go back to school.
Sisi wananchi, nyekundu yetu damu, kijani yetu ardhi, nyeupe amani, sote rais moja, nchi moja, tuko moja. I say rais moja, nchi moja, tuko moja.
Another. Oh, Kenyan youth, we say not love one another. We say serve, serve, serve one another. Oh, Kenyan youth, we say not serve each other. We are the leaders of today. We are the kings of today. We are the princes and the queens of now. We are the one that the Lord has chosen, yes. We are the one with the power today, yes. Amen. My home, my Kenya, my land. My residence, my president. My town, my city, my crown, my love, my